Ladies and gentlemen, welcome back to the show. This is Njenga Njeru. Now, on today's video, I want to explain to you why some good men end up getting bad women. In the same way, I want to explain to you why some very good women end up getting good or bad men. Let me say, if you're a good woman and you appear on the show, maybe you attract the wrong men. Sikia hapa. I have had a number of cases, including what we had with Phoebe na James. Kama mtu ambaye alikuwa na a sexual problem, huyu mtu anashindwa kuvumilia na aliona description, akasikiza vizuri, akaambiwa na akaulizwa, utaweza? Akasema nitaweza. Kidogo kidogo, wakati huyo mtu ameshindwa sasa kuvumilia, anaenda kuseti na kuambia the whole community. Why do some of these good men end up with the wrong women or in the hands of wrong women, whereas we have so many genuine, serious, God-fearing, committed women on the show? Kwa nini? Number one, they don't listen. I'm not saying all of them. They don't listen is relative. It's not absolute. This era is very relative and it narrows down to an individual. We have so many candidates who we know in person. I have so many women, and sometimes I feel for them because I know them in person. Most have been to our office, and I can tell you for a fact, this one is a genuine woman. This one is a genuine woman. This one deserves to get a good man. Huyu hata tunajua kanisa yao, tunajua pasta wao, hata ametuambia ukitaka referrals na referees nitakupea watu including their parents. But when you bring these men, before you bring them, let me tell you something, guys, and this one goes even to my followers. Nimewahi ona followers wangu wakisema ati Njenga, nimefuata hii show for 8 months, 7 months, 6 months, 3 months, kwani mimi sipati? Pengine yeye hajawahi kuja kwa show akapata nafasi ya kukuwa approached. Let me take you bit by bit. It happens that before I bring every man you see on the show, I ask them in person. That's why you have seen kuna watu ambao walipata watu lakini they never appeared on the show. Out of the more than 600 people who have been matched successfully, sio kila mtu anakujanga wapi, sio kila mtu anakujanga ati hapa kwa show. Wengine ni hiyo mnasikianga chini ya maji, na si chini ya maji ati selective ama ya kipendeleo, hapana. Mtu anakuja and then anapeana specific details. If you have been to our office, I told you our office, kitambo ofisi yetu ilikuwa pale Kasarani karibu na Tropical Brands. Ukipita Seasons, there is another stage called Steamer. It is between Seasons and Maternity. Hapo tulikuwa na ofisi. And then head office yetu tukaihamisha tukapeleka Roysambu, Lumumba Drive, karibu na TRM, the Thika Road Mall. Tumeshinda hapo jana. We received guests yesterday. So that's why you did not see any video jana. We were receiving guests jana. And somebody is asking, Njenga, nimefuata hii show yako na sipatangi mtu. Unajua tukikuja tunapeananga namba out. Si mtu amekuja, sisi tunawekanga namba huko because we don't influence, but we recommend. Mtu akikataa, huyo mtu mwenye tumeleta akikataa, na wanaume wengi wanakuanga na hiyo tabia, anasema hapana, usini connect, wewe nipeleke hapo kwa show kama wengine, nijichagulie. So ukimpeleka pale, anapata approach, anakuwa approached na kama watu even more than 500. Like James was approached by more than 700 women. Imagine seven. And how did he end up? Because he told me after day 3, he wrote to us, Njenga, I am stranded. Nifanye nini? Nikamuuliza, I have so many people. Can I recommend at least watatu ama watano uchague hapo na itakuwa rahisi sana. Ah, hapana, hapana. Wacha ni deal na wao. Sasa you can never tell mtu akitoka hapo atachagua nini. Najua sisi wote ni watu wazima na nilisema hapa sibagui na kupea nafasi na freedom. So most of these people, I tell them, can we recommend to you somebody we know in person? Everybody in our team, ask Liz, ask Alice, ask Tony, Wote watakwambia. Tunakuanga na profile. Ukikuja pale kwa ofisi wanakuandikanga. Hey, unaitwa nani? Let me give you an example. Maybe unaitwa Mary, uko 40 years, hauna mtoto ama uko na watoto wawili, ungetaka mtu wa between this and this range, miaka hii na hii. Unaona? Ukisikia ni hii na hii, unaandika, wanaandika. So hawa watu hata sisi tunatakanga because our followers wanatufuata, pia ungetaka kuambia mtu, si hata kwani ni wangapi mimi nimerecommend directly. Naambia jaribu, try this one. Anawakataa. Sasa mimi akikataa kunisikia nitafanya nini? And you know I am not the one who is marrying. Mimi sio mimi naoa, so akikataa siwezi mchagulia. I remember very well. Hata saa hii ndio tumeongea na James. Akaniambia, "Njenga, heri ningekusikiza. Kwa sababu kama ningekusikiza, sasa hii mambo napitia saa hii singepitia." Na sana sana hata si kuachwa juu hata ukiachwa bado unaweza heal upate mtu mwingine. Shida ni umekuwa na shida kwa muda, alafu kila mtu ameijua. Sasa somebody is looking at you as a suspect. Sasa alikuwa ananiambia hata hapo kwao akipita, is a very good neighborhood Kabete. Akipita hapo watu wakicheka anaona ni kama yeye wanachekelea. So most of them don't listen to me. I tell them, look, I am giving you recommendations. You can try this and this and this. Ikikataa, sasa uende kwa show. Hapana. How many guys have I told? And another problem we are having with men is that na most of them wenye apart from a few cases, unakuta mtu ni ako maybe more than 50 and hata kama atakuwa amesema ati nataka hata 50 kwenda chini, hiyo kwenda chini yake hainanga limit. Hata ikifika 20 the better. So atakuwa akiangalia watu wamemapproach. If the woman is younger, according to them, the better. Unakuta ana ignore hao wengine, hata hawezi wajibu. Unajua sasa kuna hiyo abundance, anatumiwa message na watu wengi, wengine wanampigia, end up taking a 30 year old, 20 year old. Do you know what happens next? That person, because you are not reasoning the same way, you are not on the same emotional wavelength, atakupeleka through an emotional roller coaster na uta regret. So one of the reasons I have observed is that they don't listen to me. There is another guy, another woman, even women, unakuta mtu unamwambia kuna huyu na huyu, hadi there are men who come and assume and pretend to be broke. I know a few. Kuna jamaa hapa sitamtaja jina, lakini nimerudisha namba yake kama mara 20. I don't know whether you are quick to notice that. I returned that number like 20 times. Ladies wakimpigia hivi simu, "Halo, unaitwa nani? Ni wewe nimeona kwa Njenga, uko na miaka ehe, utaniweza na watoto wanne?" Imagine the first question. "Utaniweza na watoto watano? Utaniweza na watoto wawili? Uko na nguvu ya kusomesha?" And you are like, is this person applying for a relationship or is this person applying for a job or is he looking for charity? Because kama ni usaidizi unataka. There is that lady mwenye alikuwa very straightforward. Alisema yeye hata sana sana si mapenzi anatafuta, anatafuta rescue team. Akipata mwanaume wa kumrescue ako tu sawa, shida ni mingi. Lakini huyo anakuja simu ya kwanza, na niko na watoto wawili watatu, na mmoja kwa university, utaweza kumhandle? Utaweza kusomesha? Unajua mali yangu ni ya watoto wangu. Everybody knows, trust me. Kila mtu mwenye ako na common sense anajuanga your property as a woman can go to your kids. Even the property of a man, some of it can go to his kids wenye alikuwa na wao hapo mbeleni. You can even build somewhere else. Lakini ukianza na hiyo strategy, haitaenda mahali because the person will be like, yani hata hataki tujuane kwanza. Unaona? So I'm giving you a tip. When you are approaching somebody, the first, hey, I'm so and so, kama watoto, hata unaona hiyo ya kusema ya watoto, hata usikimbie kumwambia, atakuuliza tu, and do you have kids? Unasema, oh yeah, yes I have kids. Si ati ni kuficha unaficha, but let it not appear as if that is the only thing that matters. Because here we are speaking about partners who want to be put first. They are the priority. But if you enter with a strategy, we know you love your kids, but if you enter with a strategy that I have kids, And mimi mtu mwenye ananipenda lazima apende watoto wangu. That is basic common sense. And it's a concept every man understands. If you don't tell him that, atajijazia na anajua hivyo, unless the person is wicked or otherwise. So my plea is, please listen. If I recommend to you, na ulikuwa ushaniambia, call that person. There is even somebody I had explained about. That was like 2 months ago. That guy was a very good man. And tukarecommend that lady, akasema yeye atumiwe picha na video ya huyo jamaa akitembea. Sasa mimi najiuliza, sasa the show is even free. How am I now going to get video footage ya mtu akitembea? Na unajua hiyo video mimi nakuja hapa naekelea hapo, nakuja naekelea hapo kwa YouTube, hata putting them raw ndio niweke mingi. Hii hakuna madoido ati nishinde ati, you know, we are not on this show, it's so basic. Hakuna kuweka mtu ati unashinda hapo umeedit video sijui nini, unaweka sijui nini ma nini, unakuja unaweka mtu anaenda, anatoka soko anaondokea wengine. Simple. Kesho kama ukiweza kuleta watu watatu, sasa kama ni unaanza kuedit video, so you bring one person, alafu mna edit hiyo video the whole day, and then it serves the same purpose. Kesho sasa mimi nitatoa wapi wakati ya kwenda kucover mtu video venye anatembea, ati niulize huyo mtu ni urefu gani? Aha, kama hajafika 6 feet tuachane tu na yeye roho safi. Nimuulize blood group, haki hiyo siwezi. Blood group enda umuulize, mkiongea tu umuulize. And mambo ingine watu wengine hata, but then do you know your blood group? Are you a universal donor? Are you a universal recipient? Which blood group are you? But that's not, it's important to know, but you know, as a correspondence, I cannot be able to be asking what is your height? Are you sure? Kilo uko na ngapi? Na height ni 6, uko sure? Nyumbani? Sasa hiyo nikipata mimi zile unaitwa nani, umetoka wapi, unataka mtu wa aina gani, age, period. Hizo zingine mtajua hapo mbele. So that lady lost an opportunity and the man left with somebody else because I couldn't get a footage. Singepata video ya huyo jamaa akitembea. Hata huyo jamaa sikushinda nikimwambia because hata mimi naangalia naona enyewe huyo mtu atashindwa, kwani hizi ni tabia za aina gani? Mtu anakuambia ati ujichukue video ukitembea ndio huyu mrembo aone unatoshana namna gani. But such is life. There is another woman I was warning, don't go back to your ex-husband, atakutandika. Hakusikia. Si muliona venye alifanywa, na si mmoja ni wawili. Mwambie usirudi, this is a narcissist, hasikii. So that is the most prominent and most common reason why some of these good men are getting bad women and some of these good women are getting bad men. Because I do this show, I started this show because I believe in families, and families cannot coexist without peace of mind. And by the way, I'm doing a survey. In the last video, I said I have microphones. I have even a lapel here. I have more than 3, especially these ones. Niko na mingi hizi. I wanted to know whether I am audible enough. Kama sauti haitoki, tafadhali let us know so that we can improve on that. Sawa sawa. And anything else you would want us to improve concerning the videos, just let us know, okay? Your feedback is very, very important and it's highly valued. I thought it was important to do that video. If you find it helpful, please let us know in the comment section. Until next time, this is Njenga Njeru. God bless you. Bye bye.